Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Augustino Ignas Senga, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Songwe. Naomba kutoa taarifa ya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea jana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 5 kamili asubuhi katika eneo la Sogea, kata ya Sogea, tarafa ya Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, ambapo mfanyabiashara mmoja wa kike kwa jina Doreen George Mahende mwenye umri wa miaka 36, mkinga na mfanyabiashara wa Tunduma, aliporwa pesa kiasi cha shilingi milioni 6 taslimu ambazo alikuwa ametoka kuchukua benki ya CRDB Tunduma, tayari kwa safari ya kuelekea Tukuyu ambako ndio anakofanya shughuli zake zingine. Lakini alipoondoka na kufika eneo hilo ambalo nimelitaja la Sogea, walisimama kituoni kwa ajili ya kununua mahitaji, maji ya kunywa kwa ajili ya safari. Na waliposimama tu ndipo palitokea watu wawili wako kwenye pikipiki na kuamrisha kwamba wako chini ya ulinzi, huku wakiwa tunayodhani ni silaha, ingawaje hatujathibitisha kama ni silaha halisi. Wengine wanasema inafanana na pisto iliyotengenezwa kienyeji, wengine wanasema ni toi, lakini ilitoa mlio fulani ambao watu kwa kweli walipata taharuki katika eneo hilo na kudai wanataka pesa ambazo ziko kwenye gari. Katika gari dereva alikuwepo, walikwenda straight kwa kiendelea kutoa taharuki na kuambia watu wako chini ya ulinzi, na moja kwa moja wakaenda kuchukua begi dogo la mkononi lenye rangi ya njano, mali ya huyo mfanyabiashara Doreen George Mahende, likiwa na hizo pesa jumla shilingi milioni 6 ambazo walizichukua na kukimbia na pikipiki yao kusikojulikana. Lakini baadaye ilikuja kuthibitika, kwa sababu wakati hatukuweza kujua kutokana na ile tafrani, dereva wa gari ile alijeruhiwa sehemu ya paja lake la mguu wa kulia, amepata mkwaruzo wa kitu kama chenye ncha kali hivi, jeraha dogo. Tuna wasiwasi inawezekana ni ile silaha, kama ilikuwa ni toi au ni baruti. Tunaendelea kuchunguza jambo hilo kwa kushirikiana na wenzetu wa kule Tunduma, ili basi watuhumiwa hao pamoja na hiyo pikipiki iliyotumika waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea na juhudi za kuwakamata watuhumiwa zinafanyika tuhakikishe kwamba wanatiwa mbaroni na sheria inafuata mkondo.